Katika chumba hiki kuna mchezo huyo hapa anaingia na bibia hapa. Geto ni nzuri kweli kweli. Dada alipoona geto akasema, jamani, yani chumba chako kinanishawishi hata niendelee kukaa hapa. Akasema hamna, kawaida tu, tunajua tena kupambana. Akasema sawa, lakini naweza nikapata kitu fulani kutoka kwako. Kitu gani? Dada akahitaji kesi. Bwana, kama unavyojua kesi ikawapeleka wafike kitandani hapa, lakini ilikuwaje hadi wamefika hapa? Yetu inaanzia hapa. Bwana, kuna dada huyo hapa anapita, lakini ghafla akagongana na mshikaji hapa. Mwamba ikabidi aombe sana msamaha. Dada amekasirika kweli kweli, anaambia ina maana uoni mimi napita hapa na nigonga? Akasema sawa, nisamehe, kwa hiyo basi nikupatie hiki hapa uweze kujifuta. Dada amekasirika na umbo lake la ajabu kweli kweli, lakini baadaye mcheza akaona sio shida, akampelekea nguo hizi hapa, akamwambia unaweza ukaenda kubadilisha hizo nguo nimeandaa kwa ajili yako. Akasema oh, huwa napenda sana hii rangi, je, zitanitosha? Akasema ndiyo, nenda pale kabadilishe, kama hazitakutosha basi nitakutafutia nyingine. Dada akaenda kubadilisha, lakini alipotoka amependeza kweli kweli. Anafika hapa nauliza, hebu niambie, je, nikulipe shilingi ngapi kwa hizi nguo? Akasema no, mimi nimekununulia tu kama rafiki. Akasema jamani, kweli? Akasema ndiyo. Basi dada akafurahi. Lakini kwa upande huu kuna binti mwingine huyu hapa anaitwa Violet, gari yake imeharibika, alafu mchizi yule yule anapita hapa, mwamba anaitwa Kesi. Alipofika hapa ikabidi amuulize, samahani, kuna nini? Akasema da, gari yangu imeharibika hapa. Akamwambia kwanza nipe ufunguo nikaiangalie. Baadaye akamwambia kuna shida iko hapa, hebu ngoja nirekebishe. Aliporekebisha akamwambia nenda kawasha. Alipoenda kuwasha, kila kitu iko sawa. Anafika hapa dada namshukuru sana, asema kiukweli, ngoja kwanza nikupe lifti, ikiwezekana tuwe marafiki. Lakini jioni dada anarudi hapa, asema rafiki yangu nimekutana kaka ni handsome huyo, yani nimempenda kabisa. Akasema ile maana siku moja tu nimempenda. Akasema ndio, yani jinsi alivyo na atamani awe mpenzi wangu, jamani yule kaka ni handsome kweli kweli. Dada hakuchelewa akaomba connection, mwisho wa siku akakutana hapa. Chiza anamuuliza, je, uko serious? Akasema ndiyo, mimi kiukweli ninakupenda na kama hauna mtu basi niko tayari kuingia nawe katika mahusiano. Bwana bibie tamaa kweli kweli, ndio hivyo. Lakini kwa upande huu leo yule dada Sharon naye amekuja hapa, amemkuta mchizi anamuulizia, je, yule kaka ambaye anauzauza vinywaji hapa, je anapatikana? Mchizi akamwambia kiukweli hayupo, lakini kama inawezekana naweza nikakupatia mawasiliano yake. Akampatia namba, lakini namba ile dada akaipiga bwana. Alipopiga ikabidi ongee, akasema samahani, mimi ni Sharon, ni yule ambaye tulikutana siku ile ukanimwagia vinywaji. Hiyo akasema oh, unasemaje? Akasema samahani kakaangu, nahitaji nipate muda niweze kuongea na wewe. Akasema sawa, haina shida, kama nitapata muda basi nitakwambia. Akasema sawa, naomba sana ikiwezekana iwe kesho. Dada ikabidi amuulize huyo ni nani? Mcheza akajibu huyo ni mtu tu, au kifupi ni mteja. Jamaa akampeleka yule bibie Vai moja kwa moja katika mjengo wake. Alipofika hapa asema da, kiukweli umejitahidi sana. Akasema ndio hivyo napambana, lakini si unaona bado nimepanga na vitu kama hivyo. Akamwambia hata usijali, lakini mimi nahitaji kitu kutoka kwako. Dada anahitaji kitu gani? Anahitaji kisi. Kisi hii ikampeleka kitandani ya bibie, ameliwa tayari. Kumbuka Vai na Sharon ni mtu na dadake. Asubuhi hapa kuna mzee anafika hapa, asema mzee, nakumbuka deni lako. Akasema sikia, wewe ni pumbavu kwa sababu kila siku nakuja hapa sikukute. Akasema sawa, lakini mzee wangu deni si miezi 3. Akasema miezi 3 ni mingi. Sasa sikia, kama hautaki kunilipa pesa yangu, ninakuja baadaye kuja kuchukua funguo hiyo. Bwana ni ngumu. Lakini baadaye bibi Vai anafika hapa, asema vipi, mbona umejiandaa unahitaji kuondoka? Sasa nisikia kelele. Akasema ina maana ulisikia tulivyoongea? Akasema ndio. Sikia, hebu niambie kwanza, anakudai kiasi gani ili mradi niweze kukusaidia? Akasema ananidai miezi 3. Akasema oh. Akaangalia kwenye pochi akamwambia saizi hamna, lakini baadaye nitakupatia hiyo pesa. Mcheza akashangaa, ni kweli? Akamwambia yani kweli. Akasema da, asante sana. Akasema hata usijali. Lakini kwa upande huu ni siku nyingine, bibi Sharon naye ameingia katika mtego wa mchizi hapa, ambaye kiukweli tangia siku ya kwanza nilipokuona moyo wangu nakupenda sana, nikaona bora nisizuie hisia zangu. Lakini leo Bwana mchizi anafurahi kweli kweli, yuko na kipenzi chake hapa Violet, anamwambia nimepata kazi, kuna mtu amenifanyia mpango. Aliyefanya mpango wa kazi ni bibi Sharon. Bwana, hii vita wacha tuone. Ndio hivyo, dada anaenda kumpongeza mpenzi wake kwa kupata kazi. Bwana, huko kubebana hey, ni hatari kweli kweli. Asubuhi hii hapa dada ana mawazo kweli kweli, anamwaza mchizi, lakini kidogo kuna mdogo wao wa mwisho huyu hapa. Dogo ametoka masomoni, anamuuliza je, amemaliza? Akasema ya, nimemaliza kila kitu. Akasema okay, sasa vizuri, kilichobakia ni kutafuta kazi. Kidogo Vai naye anafika, huyu mdogo wao wa mwisho anaitwa Mima. Bwana, wacha tuone hii game. Lakini leo dada Shaolin ameingia katika mtego wa jamaa. Mchezi amemweka kitandani hapa, anaambia sikia, mimi nahitaji uwe mtu wa maisha yangu. Akasema hata mimi kiukweli ninakupenda sana. Lakini baadaye hii hapa dada amemfumba macho mchizi, anaambia hebu fungua uone. Alipofungua bwana Shaolin amemuhonga mchizi gari, gari safi kweli kweli. Bwana mwamba haamini, anashangaa ni kweli hawa dada watatu wanatoka katika familia ya kitajiri kweli kweli, kwa hiyo pesa kwao sio shida. Leo dada Vai anapiga simu, anashangaa simu ya mpenzi wake haipokelewi. Akaona usinitanie, ni siku ya birthday yake, ikabidi aje moja kwa moja kwa mpenzi wake. Je, yuko ndani? Lakini ajabu, anakuta kuna gari. Mungu wangu, ndani yuko dada yake. Bwana, hii ni hatari. Akapotezea akisema ngoja niingie, lakini ile anaingia bwana, anamkuta dada yake yuko na mpenzi wake Kesi, wanafanya mambo yao. Ikabidi aondoke. Dada naye anaondoka hapa na shepu yake ya Mchina. Hii ni hatari kweli kweli. Shepu ya kiasili haiwezi kawa kama hivyo bwana, ni hatari. Dada nakuja hapa analia kweli kweli, amechoka. Mdogo wao anashangaa nini kinaendelea. Kidogo bibia naye anapita hapa, anaita Vai, akamfuata huko huko chumbani kwake. Mima anashangaa kuna kitu gani? Akafika hapa akamwambia, wanambie, hivi wewe ni pumbavu kiasi gani? Kumbe unamfuatilia mtu wangu, si ndio? Akasema hapana, yule ni mtu wangu mimi, alafu mimi ndio nimeanza kuwa naye. Akasema wewe ni kichaa. Akasema no, dada sio kichaa. Akasema wewe ni kichaa. Sasa sikia, sihitaji kuanzia sasa uwe karibu na mtu wangu, naomba ukae naye mbali sana. Mima anafika anauliza, jamani, kuna nini? Mbona kuna kelele? Dada anasema kiukweli, dada amenichukulia mpenzi wangu. Bwana, hii ni hatari. Mchizi yuko zake hapa, ana mawazo kweli kweli, anajiuliza itakuwaje. Dada anafika hapa anasema umefanya kitu gani wewe mpumbavu? Yaani kwa nini utembee na mdogo wangu? Mchizi anasema sikia, mimi sikutambua kama yule ni mdogo wako, ina maana kumbe ni mdogo wako. Akasema ndiyo, yule ni mdogo wako. Akasema da, aisee, mimi sikufahamu chochote. Kidogo Vai anafika hapa, alipofika akamwambia sikia, umefuata kitu gani tena kwa mpenzi wangu? Akasema we, mimi nahitaji uondoke. Dada akacheka akamwambia niondoke wakati hii sehemu kodi nimelipa mwenyewe. Sasa sikia, kodi ya hii sehemu nimelipa mimi, kwa hivyo nahitaji uondoke mara moja. Dada atasemaje? Ni kweli kodi ya nyumba hii amelipa dada miezi 3. Yaani hasira zikampata kweli kweli. Mwanamume anampenda, lakini ndio hivyo ameshawachanganya tayari. Dada naye upande huu haelewi atafanya nini. Mdogo wake anapita hapa anaambia sikia, yule ni mume wangu. Akasema no, yule ni mume wangu mimi na nimeshatembea naye, nimempatia gari. Akasema sawa, umempatia gari, lakini mimi nampenda na ile sehemu anayoishi nimempangia mimi. Bwana, hii vita ya ndugu wawili wanagombania mwanamume mmoja ni hatari kweli kweli, wanatamani kupigana, lakini ndio hivyo, mdogo wao yuko pale. Baadaye dada akafika hapa akamwambia sikia, nahitaji tuongee. Akasema sawa, unaongea kitu gani? Akasema sikia, unajua Kesi, mimi wewe nakupenda, sihitaji uendelee na mdogo wangu, please naomba umwache ili mradi tuendelee kuwa wapenzi, kwa sababu si unajua jinsi gani ambavyo mimi nimegharamika juu yako, nakupenda na vitu kama hivyo, hebu basi naomba unielewe. Chizi anashangaa, bwana dada kamnasa. Mwisho wa siku akaingia kufanya mambo yao. Lakini leo ni usiku, Mima anatoka hapa, yawezekana anaenda kwa rafiki yake, ikabidi aite gari. Alipoita gari, gari ikafika hapa, akapanda moja kwa moja anaenda matembezi. Lakini ajabu, gari imefika sehemu hii, Imesimama, alafu mazingira hayaeleweki. Dada analalamika asema, we mbona mmenisimamisha hapa? Bwana mchizi akatoa bastola akapiga tu pembeni. Hey, dada akazimia pale pale, wakabeba kila kitu chake wakaondoka. Lakini baadaye bwana Kesi anapita maeneo haya, anashangaa kuona mbona kuna binti amelala hapa, hamfahamu maskini. Ikabidi ambebe moja kwa moja na kumpatia msaada. Bwana, hii ni hatari, wacha tuone. Gilodi upande huu, Sharon yuko hapa anapiga simu ya mdogo wake, masikini simu haipatikani kabisa, amechanganyikiwa kidogo. Vai anafika hapa, anamuuliza bwana mbie, je, kuna nini? Asema nampigia Mima hapa patikani tangia jana usiku alipoondoka. Akasema we unasemaje? Akasema ndio hivyo, hebu ngoja basi na mimi nimjaribu. Dada naye anamjaribu, masikini simu haipatikani kabisa. Mima huyo hapa ndio kwanza anaamka, lakini alipoamka anashangaa, hapa niko sehemu gani? Ikabidi aamke na kutoka kuangalia mazingira. Bwana mchezi amelala zake hapa sebleni, hana hata habari. Dada ananyata taratibu ili mradi aweze kutoka, lakini bahati mbaya bwana mlango umefunga, ile kuchukua funguo mchizi anaamka hapa, asema sikia, mimi nimekusaidia wala sina uadui kwa upande wako. Ikabidi amweke chini amweleze yote ambayo imetokea hadi kumfikisha hapa. Dada asema kikweli, asante sana kwa msaada ambao umenipatia, yaani sikuelewa wala nini kilitokea, lakini mwisho wa siku najua tu niliibiwa. Akasema pole sana. Akamchukua moja kwa moja akampandisha katika gari ile ile ambayo amepewa zawadi na dada yake bila kufahamu. Anafika hapa, ambia tutawasiliana, lakini asante sana kwa msaada wako. Dada anatoka anampa mkono kama hivyo, alafu mchizi kabidi asepe katika maeneo haya. Dada yuko hapa kidogo, mdogo wake amefika hapa. Alipofika kama rafiki yangu, mbona nakutafuta patikani? Akasema wewe nilitekwa. Akasema wewe ulitekwa? Hebu niambie, je, uko salama? Akasema ya niko salama kabisa, kuna mtu aliweza kunisaidia, kwa hivyo kila kitu iko sawa. Ya, dada alichanganyikiwa mara baada ya kusikia mdogo wake alitekwa. Leo bibi Evai imefika hapa, asema mimi siwezi nikakuacha kesi, please naomba nielewe. Akasema sawa, lakini nimeshagundulika ya kwamba wewe na yule ni mtu na dada yako, sasa tutafanyaje? Kidogo hodi na gongo, akasema usiende kufungua, ngoja niende mimi. Akaenda kumfungulia dada yake, akasema hivi wewe hauna aibu? Kila siku nakwambia usije nyumbani kwangu, umefuata kitu gani? Please naomba uondoke basi. Aisee, anamchamba dada yake. Mchizi kabidi aingilie kati, maana walipoelekea ugomvi wa ngumi ulikuwa unaanza kabisa. Dada akaona isiwe shida, yeye ni mtu mzima bwana, ikabidi asepe amwache. Lakini leo ni siku nyingine, kuna hodi inagongwa. Ajabu, anayeingia hapa ni bibi yule Mima. Asema leo nimekuja kukutembelea, lakini pia nahitaji mawasiliano yako, ikiwezekana tuwe tuna chati. Chati ni hizi hapa, chati za mapenzi kweli kweli. Dada siku ya kwanza tu mara baada ya kumwona mchizi akampenda mazima, wakakutana hapa. Mara baada ya kukubaliana kutongozana katika simu, dada ameingia laini, lakini mchizi ajui kama Mima ana mahusiano na wale dada wawili. Bwana bibi ameliwa asubuhi hapa, mchizi anamtazama, ikabidi amuulize, samani, hivi unaweza ukaolewa na mimi na unanipenda katika kiwango hiko? Dada akageuka akamwambia, kwa nini unaniuliza swali kama hilo? Mimi kitendo cha kuwa na wewe maana yake nimekubali unioe. Cheza akamfuata akamwambia, sawa, lakini nahitaji uwe serious juu ya hili. Akamwambia, hata usijali, mimi ninachohitaji msimamo wako ili mradi tuweze kuingia katika ndoa. Leo mchiza akaona isiwe kesi, akamfuata dada mkubwa akamwambia, sikia, unajua sawa tulikuwa katika mahusiano, lakini haya mahusiano naona yataleta shida, kwa hivyo nimekuita kukueleza kwamba kuanzia sasa sihitaji mapenzi na wewe. Akasema, unasemaje? Yaani jinsi ambavyo nakupenda wewe alafu nikuache kirahisi rahisi hivyo, hiyo haiwezekani. Akaondoka. Lakini upande huu Violet naye aliitwa.
Mchizi anafika hapa, dada namuuliza, hebu niambie, je, umeandaa surprise gani leo? Mara umeniita au unataka kunivisha pete? Mchizi akamwambia sio pete. Akasema ah, sio pete. Akasema ndiyo, nimekuita hapa kwa mambo mengine tu. Mimi nahitaji tuvunje haya mahusiano kwa sababu naona nitaleta ugomvi kati yako wewe na dada yako. Please, kama inawezekana, naomba unielewe sana niweze kuvunja kila kitu. Akasema ah, usinitanie bwana, hebu nivishe pete yangu. Akasema no, sio utani. Dada akasema nivishe. Akasema no, sio pete bali nahitaji tuvunje mahusiano. We bwana, hii ni ngumu, lakini leo dada yuko hapa mchizi yuko hapa naye, makumbatiano kama kawaida. Bibi anahitaji kumpiga picha, akamwambia bwana, mimi nina mambo mengi. Akasema no, naomba unipige picha bwana. Hilo pozi la picha likamfanya bibi acheke kweli kweli. Ni vitu ambavyo navipenda lakini leo dada akaona sio kesi, akapeleka moja kwa moja katika nyumba yao ili mradi aweze kumtambulisha kwa dada zake. Hapa ndio kesi ambapo inaanza. Wadada anafika hapa, wanajiuliza ni wewe bwana. Mchizi ile kutazama hivi anamuona Vai pembeni na hapa yupo Shaolin. Wanamuuliza mdogo wao, hebu tuambie ndio huyu ambaye ulikuwa unasema mchumba wako? Akasema ndio. Kwani mnamfahamu? Akasema we, hebu tuambie ni kweli ni huyu ambaye tayari umeshatembea naye? Bwana mchizi kachanganyikiwa, dada glasi inaanguka, yuko chumbani maskini analia. Kumbe mchizi kawapitia ndugu zake wote wawili, kaanza na Shaolin, akaja kutembea na Vai, na mwisho wa siku Mima naye akaingia katika mtego ule ule. Baadaye akamfuata hapa, akamwambia mdogo wangu, umeona ulichokifanya kidogo. Mwamba anafika hapa. Alipofika akasema, jamani, naomba mnisamehe sana kwa yote ambayo yametokea, lakini mimi sina nia mbaya na huyu mdogo wenu. Akasema una kichaa, yaani umetuvuruga wote watatu. Akasema no, huyu Mima kiukweli moyo wangu umempenda kabisa, na kama mtakubali mimi nahitaji nimuoe. Hey, huu ni ugomvi. Wanawezaje wakaruhusu jambo kama hili ya kwamba mchizi amuoe mdogo wao hali ya kuwa tayari wote kawapitia? Akasema sikia, usije wakatuletea pumbavu, tunaomba uondoke hapa. Lakini mwamba aliporudi nyumbani hajakata tamaa, akawa anapiga simu kwa Mima walau waongee naye kumwomba msamaha, lakini simu ikawa ipokelewi kabisa. Bwana, mapenzi unaweza ukalukaluka, lakini siku moja unaweza kukutana na mtu ambaye ukampenda kweli kweli. Akapiga pombe, kuna hodi hapa inagongwa, anakuja besti yake hapa. Alipofika anashangaa kuona mchizi anakunywa pombe kali kweli kweli. Ambia hii rafiki yangu haifai, hata kama una stress. Akisema we acha tu rafiki yangu, hasa nitafanyaje? Akisema angalia namna nyingine, lakini sio kunywa vipombe vikali. Kidogo Bibi Shauri anafika hapa, anasema nahitaji funguo za gari yangu, haiwezekani ukaendesha gari hali ya kuwa mimi na wewe hatuna mahusiano tena. We dada akachukua funguo yake. Bwana, kitu ambacho napewa na mwanamke kuwa nacho makini kweli kweli, siku mkigombana iko kitu kitaondoka. Bibie anabeba gari yake na kusepa naye. Leo mchizi yuko hapa, ambia samani, mimi sikujua yote haya, kwa hivyo please naomba sana uweze kunielewa. Mimi nahitaji kuoa, ninakupenda na kukufanya wewe uwe mke. Dada amekasirika kabisa, ikabidi aondoke. Lakini Vai anafika hapa, anashangaa kumuona mchizi, akasema oh, nisubiri hapo. Bwana akaenda kuchukua maji. Mchizi ikabidi akimbie hapa, maana imekuwa ni hatari kweli kweli. Baadaye Mima akajileta yeye mwenyewe. Alipofika mchizi anamuuliza, je, umenielewa kwa kile ambacho nimekueleza? Dada akamwambia, sikia, mimi nimekuja hapa kukueleza tu ya kwamba kweli moyo wangu unakupenda, lakini ndugu zangu hawataruhusu hili. Kwa hivyo naomba kuanzia sasa ukae mbali tu na mimi, kwa sababu dada zangu wote wawili wamechukia sana juu ya kile ambacho amekifanya. Wani taarifa ngumu kweli kweli. Lakini leo akawaita ndugu zake, akaambia jamani, naomba mnisamehe sana kwa kile ambacho nimekifanya, lakini mimi sikuwa na taarifa yoyote ya kwamba Kesi mnamfahamu na nikajikuta kumpenda mazima. Kikweli nampenda mwanamume huyu, lakini nitafanyaje? Lazima niwasikilize ninyi dada zangu. Kina dada akamwambia hata usijali, kama umempenda sisi tuko tayari uweze kuendelea naye, na kama yuko serious basi akuoe. Leo ni siku nyingine. Wamemfumba macho bibie, lakini ile kufumbua wanawambia ebu tazama mbele yako.
Mbele yuko nani? Ni mchizi Kesi. Asema ni wewe? Akasema ndiyo ni mimi. Dada akamwambia sikia, sisi tumekubali huyu akuoe na leo amekuja kwa ajili yako. Mchizi akapiga goti akamwambia Mima, mimi niko tayari kukuoa wewe na uwe mwanamke wa maisha yangu. Je, uko tayari? Dada atasema nini? Akasema yes, niko tayari. Anavishwa pete ya uchumba na ndoa inaenda kupita kati ya Mima na Kesi. Bwana, movie yetu inaishia hapa. Lakini mwisho wa movie hii basi na imani kuna funzo kubwa sana utakuwa umelipata. Funzo la kwanza, tuache tamaa. Sio tu unakutana na mtu siku moja, siku ya pili unatamani kutoka naye. Wakati mwingine pata muda kwanza kumchukuza yule mtu ambaye unaingia naye katika mahusiano. Lakini je, kwa wewe ambaye umetazama movie hii kuanzia mwanzo hadi mwisho, umejifunza kitu gani? Weka comment hapo chini kisha subscribe. Tukutane katika movie ijayo.